Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. HIZBULLAH yaishambulia Israel kwa makombora 62 katika jibu la kwanza kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas, ambapo harakati ya Mukawama HIZBULLAH ya Lebanon imesema imeshambulia kituo cha upelelezi wa angani cha utawala haramu wa Kizayuni wa Israel kwa mlolongo wa makombora katika jibu lake la kwanza, ambapo kwa mauaji ya naibu kiongozi wa Hamas yaliyofanywa na utawala huo wa kigaidi. Taarifa iliyotolewa na HIZBULLAH imesema saa 2 asubuhi siku ya Jumamosi Januari 6 mwaka 2024, wapiganaji wa Mukawama wa Kiislamu walikishambulia kituo cha upelelezi wa angani cha Meron kwa makombora 62 aina tofauti na kuzilenga moja kwa moja na kwa usahihi sehemu zilizokusudiwa. HIZBULLAH imeeleza katika taarifa yake kwamba operesheni hiyo ni jibu la awali kwa mauaji ya kiongozi mkubwa Sheikh Saleh Al-Arouri na ndugu zake mashahidi yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika kitongoji cha Adh Dhahia kusini mwa mji mkuu wa Lebanon. Kulingana na taarifa hiyo, kituo hicho cha upelelezi wa angani cha Meron ndicho pekee cha masuala ya kiidara, ufuatiliaji na udhibiti wa anga katika ardhi za kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israel. Taarifa ya HIZBULLAH imeongeza kwa kusema ni moja ya vituo viwili vikuu katika utawala wote gasibu, chengine kikiwa ni cha Mitzpe Ramon kilichopo kule kusini. Mauaji ya Saleh Al-Arouri yaliyotokea siku ya Jumanne iliyopita kusini mwa Beirut, ambayo afisa mmoja wa masuala ya ulinzi wa Marekani amelithibitishia shirika la habari la AFP kwamba yaliyofanywa na Israel yameibua hofu ya kuongeza mapigano katika eneo la mpaka wa pamoja wa Lebanon na Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Na katika hotuba yake ya siku ya Ijumaa, katibu mkuu wa HIZBULLAH Said Hassan alihutubu utawala wa Kizayuni wa Israel kwamba harakati hiyo ya mukawama itatoa jibu la haraka kwenye uwanja wa vita kwa mauaji ya shahidi ya Al-Arouri. Lakini pia ni kusogezea taarifa ambayo kule Hamas kufukuliwa makaburi na kuiba miili ya mashahidi wa Gaza ni uhalifu mkubwa, ambapo harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina imelani kitendo cha wanajeshi wa utawala haramu wa Israel cha kuvamia makaburi ya Palestina huko Gaza Jumamosi na kuiba miili ya mashahidi na kuipelekea kusikojulikana, ambapo harakati hiyo imesema kuwa uhalifu huo wa kutisha inadhihirisha ukatili wa jeshi la kifashisti la Israel, ikitoa wito kwa nchi, serikali na taasisi zinazohusika na haki za binadamu na za kimataifa kutekeleza majukumu yao ya kibinadamu na kimaadili na kuchukua hatua kali na za haraka kulaani na kufichua uhalifu huu unaoongezeka, ambapo ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Gaza imefichua kwamba jeshi la Israel lilifukua takriban makaburi 1100 katika kitongoji cha Al-Tufa mashariki mwa mji wa Gaza, na kuongeza kwamba mabuldoza ya utawala huo vamizi yameharibu makaburi hayo na kuchukua miili ya mashahidi. Ofisi hiyo imeeleza katika taarifa yake kwamba baada ya kufukua makaburi hayo na kuyaharibu, jeshi hilo liliiba takriban miili 150 ya mashahidi wa Kipalestina waliozikwa hivi karibuni kisha kuipeleka kusikojulikana. Ofisi ya vyombo vya habari vya ukanda wa Gaza imelaani vikali uhalifu huo wa kutisha unaonyesha ukatili wa utawala vamizi wa Israel, ikieleza kushangazwa kwake na ukimya wa mashirika ya kimataifa kuhusiana na uhalifu huo. Imesema kuwa uhalifu huu unazidisha shaka kuhusu uhalifu mwingine ambao ni kuiba viungo vya mashahidi wa Kipalestina uliotajwa katika taarifa za awali. Na siku chache zilizopita, idara ya vyombo vya habari vya serikali ya ukanda wa Gaza ilituhumu utawala wa Kizayuni wa Israel kuwa unaiba viungo vya miili ya Wapalestina wauawa katika mashambulizi ya utawala huo kutoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza, na imetoa wito wa kuundwa kamati huru wa uchunguzi wa kimataifa ya kufuatilia suala hilo. Na taarifa hiyo ya serikali ya Gaza imetolewa baada ya serikali ya Gaza kupokea miili ya Wapalestina takriban 80 waliouawa na jeshi la Israel na kuzuiliwa kwa muda wakati wa mashambulizi ya nchi kavu yanayoendelea kaskazini mwa ukanda wa Gaza tangu Oktoba 27.
Idara ya vyombo vya habari vya serikali ya ukanda wa Gaza imesema katika taarifa yake kwamba baada ya kuichunguza miili hiyo ilionekana wazi kwamba sura za mashahidi zimebadilika sana, ikiwa ni dalili ya wazi kwamba utawala wa Kizayuni umeiba viungo muhimu kutoka kwenye miili ya mashahidi hao. Lakini pia ni kusogezee taarifa ambayo inatolewa na UNICEF ambapo imesema watoto katika ukanda wa Gaza wanaokabiliwa na hali mbaya sana, ambapo mfuko wa watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF umetangaza kuwa hali ya watoto katika ukanda wa Gaza ni mbaya mno. Na katika ripoti hiyo kuhusu hali ya watoto katika ukanda wa Gaza, shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limetahadharisha kuwa kuenea kwa migogoro, utapiamlo na kuongezeka kwa magonjwa kwa Gaza kumeleta hali mbaya katika eneo hilo. Katika ripoti hiyo UNICEF imeashiria umaskini uliokithiri wa chakula wa asilimia 90 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 2 huko Gaza. Aidha ripoti ya UNICEF inasema zaidi ya watoto milioni 1 huko Gaza wako hatarini kiafya. Wiki mbili zilizopita mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja wa Mataifa ulitangaza kuwa takriban watoto 1,000 walio chini ya umri wa miaka 5 huko Gaza wanaweza kufa kutokana na utapiamlo. Na hivi karibuni mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini alisema idadi ya watoto wa Palestina waliouliwa na askari wa utawala haramu wa Kizayuni wa Israel katika mwaka uliopita 2023 huko Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan na Baitul Muqaddas Mashariki ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa kila mwaka katika eneo hilo. Na inaeleza kuwa watoto wanaoishi katika Ukingo wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Baitul Muqaddas Mashariki wamekuwa wakikumbwa na utawala kwa miaka mingi, lakini nguvu ya ukatili huo imeongezeka sana tangu mashambulizi ya Oktoba 7. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama DJ Toby TZ. Asante.